Katika sheria za tendo la ndoa, ule mzunguko wa kwanza kwa mwanaume mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kutesti tu mitambo, ambao mchakato wote huu kitaalamu huwa unaitwa long lasting sexual procedures.
Leo niko na exclusive interview na Kaka Manyanya aka Manyanya. Watu wengi tunafahamu Manyanya kupitia series mbalimbali ambazo zimeruka kwenye platform ya Esma Comedy na platform mbalimbali ambazo ziko chini ya Bicho Entertainment. Sasa leo niko naye, wengi mnafuatilia series ya Dunia pale YouTube. Manyanya huyu hapa, mzee wa falsafa. Mzee, inakuwaje?
Safi ndugu yangu, nashukuru sana.
Uko poa? Kitaalam salamu inatakiwa izungumzwaje salamu?
Kitaalam salamu inatokana kwanza na inatokana na sijui naekeje, inatokana na wakati, inatokana na wahusika, generation. Kwa mfano mimi naweza kuniambia mambo, naambia poa, lakini kwa nimekuzidi kidogo na mvimvi hapa, naambia shikamoo, naambia marahaba. Sawa. Kwa kitaalam salamu inatokana na mazingira, inatokana na nyakati, inatokana na wahusika pia tukokutana hapo hivyo.
Okay. Sawa, mimi nataka kwanza nipate ule uondo wa wife. Unajua scientifically tusikie kwanza uondo ili watu waamini kwamba huyu ndo Kaka Manyanya mwenyewe. Hebu kwanza ndo mwambie vai wife, wageni wamekuja hata maji hujawapa.
Wife? Wife? Seriously, kuna watu wamekuja hapa ndani alafu you don't even care about giving them some drink or what? Na kutengeneza katika mazingira gani mke wangu?
Bwana, kumbe kuigiza ni kipaji kigumu sana.
Mungu wangu.
Leo ndio nimekuja kuamini hiki kitu. Manyanya, tumekufahamu kupitia series mbalimbali na umekuwa ni mtu ambaye watu wengi sasa hivi wanakufuatilia sana.
Yeah.
Unajua kwamba kuna watu wanakufuatilia sana kwa hicho ambacho unachokifanya.
Nashukuru kwa hilo. Naona pia mapokezi ya watu, naona comment, napata simu za pongezi. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa kila ambacho kinatokea. Nashukuru sana.
Sawa, mimi nakufahamu kama Manyanya. Pengine kuna mtu atamani kujua background ya Manyanya ni nani, jina lake halisi, mkazi wa wapi, anatokea wapi, kwa sababu kufahamika na jina lako real ni kitu muhimu sana. Let's say Diamond, utajua jina lake ni nani, Manyanya ni nani hasa, amezaliwa wapi?
Manyanya ni jina langu ambalo pia ni jina langu ambalo nimetoka nalo tangia udogoni mwangu. Ni jina ambalo kanipa babu yangu. Sawa? Lakini jina ambalo kanipa mzazi wangu alikuwa anaitwa Ali. Sawa? Kwa hiyo katika kukua mzazi nani, katika kukua babu yangu yeye ndo akasema no, nyinyi mmemuita Ali, mimi nitamuita Manyanya. Kwa hiyo nikawa naitwa Ali Manyanya. Sawa? Sasa katika kuingia kwenye sanaa nikaona nataka nichague jina moja ambalo ndio hilo hilo litakalokuwa rasmi kwa ajili ya kazi yangu. Katika kupendekeza basi Manyanya nikaona nifaa zaidi. Kwa hiyo nikasema sawa, kwa sababu pia ni jina la kiasili, jina la Kitanzania, jina la Kiafrika. Mimi mwenyewe napenda sana kuwa na utambulisho namna hiyo. Kwa hiyo nikasema okay, acha tu niitwe Manyanya.
Nina mkazi wapi, umezaliwa wapi, maybe unaishi wapi?
Manyanya, babangu ni mtu wa Tanga, mamangu ni mtu wa Shinyanga, ni Msukuma kabisa. Lakini nimekuwa sana Dar es Salaam. Yeah.
Okay. So born here here.
Yeah, born here here. Muhimbili Hospital. Yes.
Noma sana Kaka Manyanya. Vizuri. Sanaa yako ulianzia wapi kujua kwamba una talent ya kuigiza? Ilianzia wapi talent yako?
Kipaji cha kuigiza kiukweli nilianza kukigundua, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Kasim. Acha nimpe heshima yake, namkubali sana. Yeye alikuwa ni msanii kabla yangu, alikuwa anafanya kazi nyingi. Kwa hiyo kuna sehemu alikuwa anatakiwa kufanya audition, kwa hiyo akaenda yeye, lakini kabla ya kwenda siku ya kwanza alienda, ya pili, ya tatu akamwambia, ndugu yangu, sasa unakaa nyumbani unafanya nini? Kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya harakati nyingine, sawa, za kutafuta riziki tu za kawaida. Akaniambia twende kwenye audition kule ya sanaa. Nikamwambia, sasa mimi na sanaa wapi na wapi ndugu yangu, wewe mambo yako. Akaniambia hapana, wewe twende, wewe sanaa mbona unaweza, mimi nikiishi na wewe tu unavyoongea, unavyotembea na kuona kabisa una sanaa. Nikamwambia kweli? Twende. Kama bahati bwana. Nikaenda kule kwenye audition, kuna cast zilikuwa zinatafutwa, wakafanya yaliyofanyika. Baadaye sasa mimi nikaona, mbona kama wanaofanya na mimi naweza nikafanya kitu, ngoja nijaribu.
Kweli bwana, kuna sini iliwekwa pale, askari mmoja mkuu wa majeshi ambaye anatakiwa awe anawapa hamasa wenzake. Basi nilipopanda pale kuna namna nikaperform ile really, wale watayarishaji, ma directors na nani wakapenda nilichokifanya. Wakasema wow, mbona una kitu kizuri, njoo basi tufanye kitu. Ndo akanichukua hapo, kukawa na taratibu wa kufanya kazi. Basi ndo nikagundua kama nina kitu. Kwa hiyo sikuishia hapo, kwa sababu ukiwa na kipaji ni kitu kimoja, lakini kukikuza kipaji kiwe na thamani ni kitu kingine. Kwa katika kujitafuta nikaenda katika madarasa ya kujifunza sanaa. Kuna darasa moja ambalo nishawahi kupita, nilikaa, limenitengeneza sana pia, naitwa Vision and Talent, ambalo lipo Temeke kule. Kwa hiyo nikaenda pale nikasukwa, nikatengenezwa. Kuna namna fulani ikanifanya nikue kisanaa, nikaendelea kufuatilia, kufanya mazoezi. Baadaye nikaanza kutoka na kufanya kazi sehemu nyingine nyingine. Mwisho nikaja katika hii kampuni ya Beach Production. Wakapenda uwezo wangu tangu mara ya kwanza, wakaniamini, nikaweza kufanya kazi mpaka sasa hivi. Nashukuru Watanzania pia nao wameweza kunipokea kwa kipaji. Basi safari ni hiyo kwa ufupi.
Okay, sawa. Series ya ile Mganga Kicheche, watu wengi walikufahamu hapo by the way, na walipenda karakta yako ile kama kilema nini ko bounce. Kuna namna yote katika maisha yako ile series ndio ilikufungulia maybe milango watu wengi kukufahamu na hata kupata nafasi katika hii series kama ya Dunia?
Series ya Mganga Kicheche ambayo jina lake rasmi inaitwa Lambalamba. Ya, ile kwangu mimi naona ilikuwa ni series ya pili ambayo pia ilinipa nafasi na kuniaminisha mbele ya jamii kama naweza na kitu. Series ya kwanza ilikuwa ni Familia ya Mzee Kicheche. Familia ya Mzee Kicheche ambayo ile ndio nilianza kuingia rasmi pia kwenye hizi mifumo ya kuluka kwenye digital platform, na watu wengi pia walinijulia mule kama Manyanya. Nilikuwa na kitaalam pia ilianzia mule. Unajua kitaalamu humu kidogo nimeipunguza na improve. Lakini kwenye Familia ya Mzee Kicheche ina maana ile utaalamu ulikuwa ni mwingi na ndio chanzo cha kupatikana kitaalamu mule. Kwa hiyo ilivyokuja hiyo Mganga Kicheche Lambalamba, nikabadilisha performance, nikawa ni mwenyekiti ambaye anatembea kwa Chiba. Nashukuru pia watu walinipokea kiasi ambacho mpaka hivi saizi nakwambia kuna maeneo mimi ninapoishi huko watu mimi wananiita mwenyekiti. Yaani mpaka naogopa. Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Sasa hadi watu wazima wengine wananiita mwenyekiti, mwenyekiti ambaye hata ofisi yangu haijulikani niko wapi. Lakini nashukuru imenifanya nimeaminika.
Imekumprove kidogo.
Yeah, imeniimprove sana na mpaka pia ikatengeneza imani hata kwa manager wangu akasema okay, huyu mtu ana kitu na anaweza akafanya zaidi ambavyo alivyokuwa navyo. Ndio ikanipa mlango pia hata kuweza kufanya dunia.
Okay. Sawa, namna unavyoishi na Vai wife ni namna kitofauti sana. Mambo unaonekana ni mtu ambaye mara nyingi unampinga mkeo kwa kumpa misamiati mbalimbali. Vai kwani amekukosea nini? Kuna tuanza kwa nauliza Vai tabia gani ambayo huipendi kwa Vai hasa?
Vai bwana. Kidunia jinsi ilivyo, kwanza Vai nampenda sana. Nampenda sana mke wangu. She's good. Lakini sasa changamoto ya mke wangu ni kwamba amekulia katika ulimwengu ambao uko tofauti na uhalisia wetu wa maisha sisi wa Afrika ambao tunatakiwa tuwe. Sawa? Namna ambayo amekuwa yeye, amekuwa katika hichi kizazi cha kileo, kizazi cha sasa hivi, kwamba kuna namna fulani ya maisha ambayo anayaamini kuwa yeye kama mtoto wa kike. Lakini mimi sasa kama mumewe nimekuwa katika familia ambayo ina misingi na kanuni zile za kale kale, za kikoloni koloni. Unajua ukiishi na mzee au ambaye ana yale maadili na ile misingi kabisa kikoloni ya kizamani, kuna namna wewe mtoto wake unaweza ukaathirika kuwa na ile misimamo. Ukijumlisha kidogo na elimu nilokuwa nayo. Kwa hiyo kuna aina ya dunia ambayo mimi ninaiamini natakiwa niishi na mke wangu, dunia ambayo yeye mke wangu bado hajaweza kuiona. Kwa hiyo ana dunia yake anaifikiria, na mimi kama mume wake nina dunia yangu naifikiria. Kwa hiyo tunapishana sana katika kuishi hivyo. Yeye anaweza kafanya kitu anakiona kiko sahihi, lakini mimi nikiangalia kwenye dunia yangu nasema no wife, haipaswi kuwa hivi, you have to change. Kwa hiyo ninapojaribu kumrekebisha ili aishi kwenye dunia yangu, yeye kwake inakuwa inamchanganya kwa sababu anaona kitu cha tofauti. Ndio maana hatupatani, ndio maana tunakorofishana, lakini nampenda na tunapendana.
Lakini tushaanza kuona mapenzi yanaanza kuwa mabwana kwa Vai.
Sasa
Yanaanza kuhamia kama kwa nili hivi kwa Matilda au kwa mshikaji wake Matilda.
Mati, kinachotokea kwa Mati, sisemi sana kama kuna mapenzi ambayo yako kwake, lakini Mati anafanikiwa kupata huruma yangu kutokana na maisha ambayo anayapitia. Unajua, unapozungumzia upendo, upendo unabebwa na kitu kinachoitwa huruma kwa mwanaume.
Sawa, unaweza kumhurumia mtu na namna ambavyo unaishi naye kwa ile huruma, wanaoangalia pembeni wanasema kabisa yes, huu ni upendo. Sawa, kwa hiyo Mati anapata huruma yangu na katika macho ya watu wengine inaonekana kabisa kwamba nina mapenzi naye na upendo naye, lakini kuhusu kuwa na mapenzi naye hiyo bado haijafikia. Sijawa bado na mapenzi na Mati, lakini ana huruma yangu kwa sababu ninampenda kweli. Kama mdogo wangu kapitia changamoto, namrekebisha, namweka sawa, anavyoelekea vizuri na mimi nafurahi, that's it. Lakini kuhusu upendo, upendo upo kwa mke wangu bado. Kuhusu mapenzi yapo kwa mke wangu, lakini kuhusu upendo na huruma, hata Mati namhurumia sana na nampenda sana pia kama mdogo wangu.
Lakini kikawaida haiwezekani hiyo mzee. Kikawaida kibongobongo kiumeume, tuzungumze hivi kiumeume, na inawezekana hivi?
Ya, inawezekana si Manyanya huyo anafanya hivyo, maisha tunayaona.
Yeah.
Kama anavyofanya Manyanya, ina maana ni kioo cha jamii kwamba hayo mambo yanawezekana. Yeah.
Kwamba muonee huruma mwanamke mwingine, mtembelee, msifie kuhusu msosi, lakini usimtamani.
Sifa ni kitu cha kawaida, mtu akifanya kitu kizuri anatakiwa apongezwe. Sawa? Lakini sasa angalia, kama ingekuwa ni mapenzi, Manyanya mbona hajawahi kumtongoza Mati? Ina maana anashindwa, anamuogopa? Hapana. Lakini kashaonyesha ushawishi wowote hata wa macho na nini? Hakuna. Kila anachokifanyia ni kitendo cha kiungwana ambacho mtu anaweza kumfanyia mtu mwingine kwa sababu ya upendo na huruma kama binadamu, ni kitu cha kawaida. Ndicho ambacho Manyanya anakifanya kwa Mati. Yes, ni upendo tu wa kawaida, wala sio kwamba mapenzi kivile sijui na nini. Sijui labda huko mbele au maisha yakitokea labda, lakini saa hizi hapana, bado.
Namna ambavyo ulikuwa umemtreat mkeo baada ya kumwona mwanamke barabarani amevaa nguo fulani hivi iko sex, mwamba ukapagawa kabisa. Ile sina watu wengi walipenda. Unahisi ni kweli kuna wanaume wanakuwa wanatamani vitu vya nje afu kwa wake zao huwa wanavikosa kabisa?
Kuhusu kutamani vitu vya nje ambavyo mkewe hana, hiyo issue ni ipo sana. Ipo sana, ipo sana. Lakini utaona kwamba alichojaribu kufanya Manyanya pale ni kuzuia sasa ile athari ya yale matamanio ya nje asimtoe kwenye reli. Ndio maana akasema hapana, kwa hiki ambacho nimekiona nje, mbona hata mke wangu anaweza akanipa hichi kitu. Kilichozidi hapa labda ni hiyo nguo ambaye hana. Kwa mwamba akaenda kweli katafuta nguo akamletea mke wake. Kweli mke alipovaa akamletea mke wake, lakini sasa issue ni mke mwenyewe kuvaa ndio ikawa kipengele kingine. Lakini hiyo ipo sana. Nje kuna piskali nyingi kuliko hata iliyokuwa ndani. Japo ile haibadilishi upendo. Unajua upendo sahihi wa mume upo kwa mkewe tu. Wale wengine wote wa nje vile ni vimada ambavyo kiuhalisia havina nafasi kubwa katika moyo wa mwanaume, ila anafanya tu kwa sababu ya zile interest za muda mfupi and then maisha yanaenda nje. Kwa hiyo ndicho ambacho kimeonekana pale. Nimejaribu kuzuia hisia isiende nje na kurudisha ndani kwa kuleta ile nguo ile mke wangu naye vae aonekane kama mtu wa nje.
Okay. Sasa hiyo noma kitaalam. Sasa kuna pengine kuna mtu anatamani kujua Manyanya yupo katika mahusiano maybe.
Yani ile
Yani in serious life, yani yupo katika mahusiano maybe kidogo, yani
mahusiano vipi?
una mpenzi.
Ya kuhusu kuwa na mpenzi, kiukweli mimi napenda kuwa real. Kwa sasa hivi mimi hapana, mimi niko single, niko mwenyewe. Ya mahusiano yangu makubwa nipo kwenye kazi yangu zaidi. Ya
Kuna watu waga wanasemaga mara nyingi watu ambao wanaigizaga scenes za wapenzi, kuna wakati fulani huwa ni wana mahusiano kweli. Umekipractice kwa kitu katika hayo maisha?
hapana, sijaki practice hicho kitu. Hapana, hapana. Yeah, sijaki practice. Nafanya kazi na kila ninachokifanya ni kwa sababu tu ya majukumu yananitaka nifanye hivyo, lakini haimaanishi kwamba nilikuwa naye basi ndio mpenzi wangu, hapana. Japokuwa sometimes ni tunachokicheza mtu unaweza ukahisi mbona huyu jamaa kama ana kitu na huyu mwanamke. Nishakuona pia baadhi ya comment za watu, kuna mtu alisema kitu nikacheka, akasema mbona Manyanya jinsi anavyocheza na Vaileth ni kama anamtaka kabisa, ni kama mpenzi wake. Hawa unaona, nikacheka. Kwangu mimi nasema ni faida kwa sababu kile ambacho nakiwasilisha katika mchezo na maana kipo kwa asilimia kubwa, kwamba naweza nikafanya kitu mpaka mtu anahisi ni kweli. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwigizaji ni credit ya faida sana. Lakini kiukweli na kiuhalisia sina mahusiano yale ya kinini. I'm still single. Yes.
Okay. Sawa, natamani tumalize hapa kwa uchache. Dunia. Watu tegemee nini kwenye Dunia hasa kwa sababu ni series ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi?
Kiukweli kwanza nashukuru sana kwa watu wote, kwa mataifa yote ambao wameweza kuipokea Dunia. Imetupa nguvu sana hata sisi wahusika.
Na inatupa nguvu zaidi ya kuendelea kufanya zaidi ndani ya muda mfupi, lakini mapokeo yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo labda tu niwaahidi kwamba dunia ndiyo kwanza inaanza. Yaani kiuhalisia ukiuangalia mchezo mpaka hapo ulipofikia, bado kile kiini cha mchezo ama kiini cha hii ili historia ya dunia bado haikijaanza. Sawa, yani hapo ndo kwanza tupo sijui tupo getini, yani ndo kwanza tunarashalasha kwa mchezo jinsi ulivyo, lakini story bado ina vitu vingi vizuri, ina mambo mengi makubwa yanayoelimisha jamii, yanayofurahisha, yanayotengeneza maono makubwa kuhusiana na watu wenye mahusiano ya ndoa na maisha ya kawaida. Kwa hiyo zawadi hii ni kubwa, zawadi hii ni kubwa si tu Tanzania, lakini ni zawadi ya dunia nzima kama jina lake lilivyo. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuifuatilia, watapata vingi.
Okay. Mitandao ya kijamii unatumia jina gani? Kwa sababu ni akaunti zimeanza kuwa nyingi sasa. Tunashindwa kumjua Manyanya ni yupi.
Kweli. Mtandao wa kijamii TikTok natumia Manyanya underscore na underscore 2 kwa TikTok. Lakini Instagram natumia Manyanya, sangalia account yangu pia nataka nisahau usi nini. Nani ngoja. Mati. Angalia hapo nini Instagram account yangu ile nani yake kama ili iwe nini, lakini ujue account tena bora umeniuliza hichi kitu ili iwe nifanye kitu kuwa official. Sikuwa natumia account rasmi za underscore Instagram Yeah, Instagram Manyanya nukta underscore. Sawa, Manyanya nukta underscore, hiyo ndo account yangu rasmi katika mtandao wa Instagram, lakini katika mtandao wa TikTok natumia Manyanya underscore 2. Andika kadude chip chip hivyo. Kwa hiyo hizi ndio official, hizo nyingine zote huko sio za kwangu. Na nimechelewa kidogo kuingia kuwa active kwenye mitandao kwa sababu kuna mambo fulani yalikuwa hayajakaa sawa, nilikuwa naendelea kuyaweka sawa. Kwa hiyo kuanzia hapa nitakuwa napatikana rasmi.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Manyanya.
Mimi nawashukuru sana nyinyi ndugu zangu kwa kututembelea, kwa kutupa nafasi kama hivi kuzungumza na ndugu zetu. Tuko pamoja,